Akaja akanishika, anasema mimi ni polisi, wewe unaishi hapa? Nikamwambia yeye, naishi hapa. Ikabidi anikabe. Anikaba kwa nini? Umesema ni askari. Wewe humu huna bange. Akashika mfukoni mwangu akachukua 45,000 na simu, akanipiga ubapa wa hapa. Nikaanguka chini, akanipiga tena ubapa hapa. Nipo wala akanipiga limti hapa. Akanipiga sana, yani mpaka fahamu ilipotea, ikajua kwamba sijui saa ngapi walitoka. Ikabidi wameniacha hapa, wamenitupia ndani. Wakachukua mahindi, majunia mawili ya mahindi. Kipindi wakatoka mwenzangu wakakutana naye njiani sasa. Polisi kwa nini mnasukuma pikipiki karibu nyumbani? Sipanga nilikuwa nao mimi. Ndio wakamjeruhi sasa ile panga nilikuwa nalo mimi.
Walikuwa wangapi labda pengine?
Wawili.
Ile narudi nyumbani, nikakutana na watu wanatoka nyumbani, wanasukuma pikipiki. Sasa kutana nao, wao walikuwa kama vile wamenitambua vile, maana waliniongelesha ongelesha pale. Ndo nikawa nimeongea nao, wakaniambia sisi ni maaskari, kaa chini, uko chini ya ulinzi. Sasa nikawa nawaza sasa, kwa kosa gani mnanipiga chini ya ulinzi? Basi wakanipiga ngumi ya tumbo. Sasa hivyo nipiga ngumi ya tumbo, wakataka kunikata panga la shingo, maana nilikuwa chini. Nikaviringika chini hapo, wakawa wamekata chini, nikaamka kukimbia, kanidaka. Kaanza kunikata sasa mapanga.
Jeshi la polisi ninaomba litusaidie tu kwa tukio kama hilo, ili na sisi tupate usalama zaidi.
Yaani hali zao zilikuwa sio nzuri sana. Hali zao mmoja alikuwa ameshazirai, yaani damu tu ilikuwa inatiririka, kwenye vipimo ilikuwa inaonekana yuko hai, lakini kwa kuangalia tu kwa macho ilikuwa si huwezi ukatambua kama yuko hai. Pia tuliwafanyia surgery wengine wakapata na wao mishono, basi wanaendelea vizuri. Tumeshawachoma dawa za maumivu hapo, wanaendelea vizuri.
Akiongea kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe amekiri kupokea taarifa hizo huku akiliagiza jeshi la polisi kuchunguza tukio hilo.
Nilielekeza jeshi la polisi liende likahakikishe limewapata, lakini hadi sasa hivi sijapata hakika kama wamepatikana mpaka sasa, ila nilishaelekeza jeshi la polisi.